الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi tala alaina Ramadana shahr albarakati wal ghufran, shahr alburhani wa shahr alquran, shahr almahamidi wa shahr alsiyam, shahr Muhammad alayhi salam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu arsalahu rahmatan lil alamin. Allahumma wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ma damat al-ardu was samawati, amma ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Swala na salamu zimfikie bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kama Waislamu tumeupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni mwezi ambayo ni zawadi kubwa kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia sisi. Huu ni mwezi ambayo Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia sisi kama zawadi ya kuweza kufaidika na thawabu na ajri ambazo zitatuleta na kutukurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani ni mwezi ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani kuwa ni mwezi iliyotukuka, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu ametuletea sisi. Anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini, imefaradhishiweni juu yenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwepo kabla yenu nyinyi. Kuna umma ambazo zilikuwepo kabla yetu sisi, umma zile pia zilikuwa zinafunga, ama watu wale walikuwa wanafunga. Tofauti ni kwamba funga yao haifanani na funga yetu. Funga tuloletewa sisi Waislamu ni funga ambayo tumefunzwa na Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa wewe kama Muislamu Ambaye Mwenyezi Mungu amekuneemesha ukapata mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima ufanye kila juhudi ili upate fadhila za mwezi kama huu. Ramadhani ni mwezi wa machumo. Ramadhani ni mwezi wa kupata. Tufanye bidii na sisi tupate katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alipanda mimbar mara tatu, na katika kila hatua akasema amin. Muadh bin Jabal akamuuliza, ya Rasulullah, umepanda mimbar na katika kila hatua umesema amin, ni nini hikma yake? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, katika hatua ya kwanza aliniijia Jibril akaniambia, yeyote atakayewapata wazazi wake wawili, Mwenyezi Mungu amemneemesha akawa mkubwa akawapata wazazi wawili ama mmoja wao, na asipate radhi za wazazi wake, basi mtu kama yule atakuwa mbali kabisa na rehema za Mwenyezi Mungu na ataingizwa motoni. Nikasema amin. Katika hatua ya pili akaniambia Jibril, yeyote ambaye ataipata Ramadhani, yani wewe umeipata Ramadhani, mwanzo wake wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani, na asisamehewe madhambi yake mtu kama yule. Ramadan has come from its beginning to its end and you have not been forgiven your sins, yet you are fasting or you are doing ibadat in this holy month of Ramadan. Rasul sallallahu alayhi wasallam said that Jibril alimwambia mtu kama yule ameipata Ramadhani na Ramadhani isifanye asamehewe madhambi yake, atakuwa mbali kabisa na rehema za Mwenyezi Mungu na ataingizwa motoni. Mtume akasema amin. Katika hatua ya tatu anasema Mtume, Jibril aliniambia kwamba yeyote ambaye itatajwa jina lako wewe, if by any chance the name Muhammad sallallahu alaihi wasallam has been mentioned, na yule ambaye amesikia jina lako limetajwa asikuswalie ama asikuombee dua, basi mtu kama yule pia atakuwa mbali kabisa na rehema za Mwenyezi Mungu na ataingizwa motoni. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi ambayo mahsus tumeletewa sisi ili tuweze kusafisha maovu yetu, tubaki na ibada, tubaki na njia ambazo ni nzuri tutakapokwenda kutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe Mwenyezi Mungu ataturidhia yaumul Qiyama. Ramadhani na fadhila zake, fadhila zake ni nyingi. Miongoni mwa fadhila zake ni umma kufutiwa madhambi kila siku. Twafutiwa madhambi tunapofunga sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe inapokamilika Ramadhani unakuwa ni msafi, unakuwa kila ulichokuwa umekifanya kibaya kinaondolewa katika hesabu yako. Ikiwa utaifunga imanan wa ihtisaban, kwa imani na kutegemea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo atakayekulipa ile saumu unayoifunga, basi utakuwa wewe ni mtu uliosafishiwa madhambi yako yote na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata faida. Lakini tunapoifunga Ramadhani kuna na zile sunna ndani yake ambazo ni muhimu, lazima tuzingatie kama Waislamu. Sunna ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima tuzingatie. Kwa nini? Inapokuja Ramadhani lazima tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwandikia kila anayefanya amali ya sunna, Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu za faradhi. Sunna unayoifanya ndani ya Ramadhani, any act of sunnah that you perform in the holy month of Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala will reward you as if you have done a fard act. So each and every sunnah in the holy month of Ramadan is very important. Sisi Waislamu tuwe tunashikana nayo. Ya kwanza katika sunna ambazo ni muhimu ni nia. Twajua katika Uislamu, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia kila amali ya binadamu inalingana na nia yake. Nia ni kitu muhimu sana. Wa nia mahalluha alqalb, mahala pa nia ni roho. Kwa nini? Kwa sababu the sincerity of each and every human being is always in his heart. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusiana na yaumul qiyama kwamba yaumu La yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ya Kiyama hayatomfaa mtu mali yake wala watoto wake wala kila kitu alichokichuma, bali yule ambaye atakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo na kalbi ambaye ni safi, nyoyo ambaye ni nyeupe, yule ndo atapokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama Waislamu lazima tufanye juhudi kuhakikisha kwamba roho zetu zinakuwa safi, nyoyo zetu tunazisafisha. Kwa nini? Kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ibada, kwa kufunga namna inavyotakikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Roho zetu zitakuwa safi, tuondoshe baghdha katika roho zetu, tuondoshe chuki katika roho zetu, tuondoshe kila kibaya katika roho zetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupokea sisi pamoja na saumu zetu. Kwa hivyo nia ni muhimu sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kabla ya kuanza saumu yako lazima utie nia, lakini katika nia hapa kuna ikhtilafu ulama. Maulama wanahitalifiana jinsi gani ya kutia nia ya saumu. Kuna wale ambao wanasema kwamba kama Imam Malik kwamba wewe ukitia nia mwanzo wa Ramadhani basi itasimamia saumu siku zote 30 ambazo utakuwa unafunga. Lakini jumhuri ulama, maulama wengi wamekubaliana kwamba nia ya saumu lazima itiwe kila siku. Lazima wewe, before you start your fasting, you must put the nia for fasting. Very important. Na ndipo unapata wazee wetu mara nyingi walituwekea kwamba kila baada ya swala ya Isha tunakariri zile nia za saumu, ama baada ya tarawih, ama baada ya kula daku tunatia nia. Na nia Mwenyezi Mungu huilipia nia ya mtu kabla hata hajafanya kitendo. Yani before you even do the act, Allah subhanahu wa ta'ala has already rewarded your intention. So the intention in each and every act that a mu'min does is very important. Very, very important. Lazima tuzisafishe roho zetu. Nia zinazotoka katika nafsi zetu ziwe ni nia safi. Kwa hivyo saumu yako ujue, ndugu yangu Muislamu, kwamba haitokubalika ikiwa hautatia nia. Lazima tuhakikishe kwamba tunatia nia safi kwa ajili ya saumu zetu na tunafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeyote man sama yawman fi sabilillah, yeyote ambaye anafunga siku moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadahu Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huiweka mbali kabisa uso wa yule anayefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu fi sabilillah, uso wake unawekwa mbali kabisa na moto, mfano wa safari ya miaka 70,000. That is how far you will be from the hellfire if you just fast one day for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Don't fast for anybody. Make sure you fast for Allah. And if you fast for Allah subhanahu wa ta'ala, it will be evident in your amal, in your deed that you do while you are fasting. As-sawmu junna. Saumu ni ngao, inafaa ikulinde wewe kutokana na mambo mabaya mabaya ndani ya Ramadhani. Usio umefunga wewe unakasirika kasirika kila wakati. Usio unafunga unatoa maneno mabaya katika mdomo wako. Usio unafunga unamuibia mtu wewe. Usio unafunga unakula haramu, unakula riba, unakula machafu. Wewe unafunga lakini chakula chako, mavazi yako, kinywaji yako, kila kitu kinatoka kwa haramu. Vipi wewe saumu yako itakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo nia ni sunna muhimu sana katika amali zetu wakati ambapo tunafunga. Jambo la pili ni kula suhur. Sisi kule kwetu wanaita daku, chakula cha daku. Suhur ni ile pre-dawn meal, ile chakula unayoikula kabla ya kuanza kufunga saumu yako. Very important. Wakati ambapo unafunga, suhur is very important. And I repeat, very very important. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, tasaharu, kuleni suhur, kuleni daku, inna fi suhuri baraka, hakika katika kula suhur kuna baraka ndani yake. There are blessings of Allah subhanahu wa ta'ala in the consumption of suhur at the prescribed time.
Limadha? Anasema Mtume katika hadithi nyingine, alfaslu alladhi baina siyamina, tofauti iliyoko baina ya saumu zetu sisi Waislamu, the difference that is between our fasting, saumu zetu sisi Waislamu, wa siyami ahlul kitab fi akli suhur, tofauti iliyoko baina ya kufunga kwetu sisi Waislamu na kufunga ahlul kitab iko katika kula suhur. Maana wale pia walikuwa wanafunga, wasiokuwa Waislamu, kuna watu ambao wanafunga sasa hivi utawapata, kuna wengine wanafunga msimu huu unajulikana kama Lent, wanafunga. Kuna wale wanafunga yani wao wanafunga anything that you love so much, eh? You don't take anything that you love so much. You fast against anything that you love so much. Ukiangalia katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzisha na Maryam alayha salam, anamwambia alipompata Nabii Allah Isa, Mwenyezi Mungu anamwambia unapokwenda kwa watu wako usiseme kitu chochote. Wakikuuliza kuhusiana na huyu mtoto, qala, sema inni nadhartu lirrahmani sawma, kwamba mimi nimenuia kwa Mola wangu, mimi nafunga. Funga aina gani? Falan ukallima alyawma insiya, kwamba leo mimi sitozungumza na mtu yoyote. Angalia sasa saumu ya Nana Maryam alayha salam ilikuwa ni kwamba yeye funga anayoifunga ni hazungumzi na mtu. Kwa hivyo kuna aina tofauti tofauti za kufunga na zilikuwepo kabla ya funga yetu tuliyofaradhishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ummati Muhammad. Kwa hivyo kula daku, eating suhur is very important. If you leave eating suhur, then you are acting as if you are resembling those that are not Muslims. Na hii suhur unaikula saa ngapi? Suhur, the Prophet sallallahu alayhi wasallam has put it to us that we should eat it on the last quarter of the night. We should delay suhur. Tuicheleweshe kidogo hii daku. Tusiile mapema. Mtu amemaliza kuswali tarawih, ankwenda nyumbani ampata bembe, ashakula kidogo basi ndio hivyo. Hapana. Suhur hii, Mtume alipoulizwa kuhusiana na suhur, asema kadiri ya yeye kula suhur na kuadhiniwa adhani ya swala ya alfajiri kadra 50 aya, ilikuwa ni kadri ya kusoma aya 50. Na ukiangalia katika wakati wetu wa sasa tunafunga pengine saa 11 na dakika 10 ama saa 11 na dakika 12, 13. Kwa hivyo ikiwa wewe wataka ile sunna ya suhur, basi ni umalize kula suhuri yako pengine saa 11 kamili ama saa 11 na dakika 5 utakuwa umeipata ile sunna. Kwa nini? Kwa sababu suhuri hii itakushikilia the whole day. You are fasting from 5:15 to 6:40. So hii suhuri ndio itakushikilia the whole day. Sasa ikiwa umeikula saa 4 ya usiku na utafungua kesho yake saa 12 na dakika 40, huoni kama utakuwa umekosa zile baraka ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia? Kwa hivyo tucheleweshe ile muda ambayo tunatumia katika kula suhuri. Hapo hapo pia sunna nyingine muhimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ajalul fitra, ni kuharakisha kufungua, kuharakisha kufungua. Chelewesha suhur, ndivyo alituambia Mtume, chelewesha suhur lakini harakisha kufungua. There are so many people who delay breaking their fast. It is wrong. It is wrong when we delay breaking our fast. Alright? We are supposed to make sure tunafungua wakati unapofika, jua inapozama immediately, sisi lazima tufungue mwadhini. Lazima tufungue. Hata kama utakataa kufungua useme kwamba oh, mimi nangoja nangoja nangoja, lakini itakapotua jua, itakapozama jua, ama itakapotua, anasema itakapotoka jua mashariki na kuzama magharibi, faqad aftara saim, yule mwenye kufunga tayari ashafungua. Kwa hivyo hata wewe ukijiweka madelay sijui nini ijafika na nini, basi itakuwa wewe ushaandikiwa umefungua. Na sasa hivi tuna njia nyingi za kujua wakati wa iftari imefika. Kuna timetable ambazo tunazo. Mbali na kuwa hizi timetable zina matatizo mengi tu, kuna timetable zingine ambazo zimeongezwa madakika mingi sana ndipo uweze kufungua. Ndiyo, ni ijtihadi za watu ambazo wameweka angalau na wao wapate fadhila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tuwe ni makini.
Isiwe ndio chanzo cha sisi kuchelewesha kufungua. Tuharakishe, muda unapofika fungua mwadhini. Na pia hapo hapo katika kufungua, Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna nyingine anatuambia, idha aftara ahadukum falyuftiru ala tamri, atakapofungua mmoja wenu basi afungue kwa tende. When you break your fast, it is sunnah to break your fast with timir, dates, tende. And another very important sunnah is that you do it witri. Witra, 1, 3, 5, 7, witri. Inna Allah ta'ala wahidun wa yuhibbul witri. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja na anapenda witri. He loves the odd numbers. So it's good when you do your things, make sure you do it in odd numbers. Mwenyezi Mungu anapenda witri. Kwa hivyo tufungue kwa tende. Hii tende hii timir, madaktari wameipata kwamba iko na nutrients nyingi sana ndani yake. Iko na nutrients nyingi sana ndani yake. Wewe unapokaa the whole day haujakula kitu chochote, kisha ikafika wakati wa kufungua ukafungua kwa tende, basi energy yako huwa inarudi yote. Hii ni kulingana na madaktari wa sasa, na ilikuwa ishasemwa na Bwana Mtume miaka 1500 iliyopita. Mtume alikuwa ashasema, ashatuambia tufungue kwa tende. Hikma ya kufungua kwa tende ni nini? Ndio hii sasa madaktari wameipata kwamba wewe unapofungua na tende, ile energy yako inarudi immediately, almost immediately. Falyuftiru ala tamri, basi na afungue kwa tende. Fa in lam yajid, na ikiwa utakosa tende, falyuftiru bima'in. Sasa hapa unaruhusiwa kufungua kwa maji. Kwa nini? Fa innahu tahurun, hakika hii maji ni safi, itasafisha system yako. Wewe umeketi siku mzima wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hujala chochote, yadaa ta'amahu wa sharabahu wa shahawatuhu lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Asaumu li wa ana ajzi bihi. Mwenyezi Mungu katika hadithul qudsi anasema saumu ni yangu mimi na mimi ndio nitakayolipa. Kwa hivyo fasting, saumu ya Mwenyezi Mungu, yeye ndo atakayelipa, yeye ndo anajua nani anafunga kisawasawa. Huenda tuko hapa sote tunafikiria tumefunga, pengine kuna wengine hawajafunga. Hii ni ibada Mwenyezi Mungu ameificha na ni yeye peke yake ndio atakuwa analipa kisawasawa. Kwa hivyo inapofika wakati wa kufunga, tutumie tende, tukikosa tende tutumie maji, tukikosa maji tutumie chochote cha halali, chochote kile chakula cha halali, tusitumie vitu vya haramu. Jamani, kuna watu katika Ramadhani wanakosea. Wewe umefunga siku nzima kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, umefunga, hauli chakula, hauvuti sigara, hauvuti bangi, hauli miraa, haufanyi chochote cha haramu, lakini inapofika wakati wa kufungua, maalasafi shadid, wale waraibu wa sigara, unapata mtu yafungua na sigara. Jamani, tena bila haya anasema Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, kisha yapiga mapafu. La ilaha illa Allah. Vipi wewe unaharibu saumu yako? Ushafunga siku nzima, kisha unaharibu saumu yako kwa haramu. Mapafu yako inahitaji maji kusafisha, wewe unaweka moshi. Unajua utakuwa umeharibu saumu yako, utakuwa na wewe unaharibu afya yako. Kwa hivyo tuchungeni sana, tusije tukafungua saumu zetu kwa vitu vya haramu. Unapata mtu Ramadhani mzima yeye hajagusa miraa wala mogoka, lakini siku ya Idi tu wakati chifkali ashatangaza sasa mwezi muonekana, kesho tunafungua, mwadhini anakesha kwa bezi za miraa. Hii Ramadhani ilifunga sana hii. Hii Ramadhani hii, wacha leo ni oda. Anaoda box nzima ya mogoka, anataka kulipisha. You want to revenge. You are killing yourself, my friend. It's like building a house like this one. Umeitengeneza mpaka imefika juu, kisha unaanza kuivunja tena. Itakuwa umepata faida gani? So let's be careful with our fast. Let's protect your fast. Subhanallah, let's protect it. This is something very important in our life. We don't know if we will get the next Ramadan. Fast, protect your fast as if this is your last Ramadan. You're not going to get any other Ramadan. So kila amali unayoifanya, ifanye kwa dhati, ifanye kwa ikhlas, Ifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uchunge kabisa, usikose tarawih. Na sunna ambayo tunakuiongelea next ni tarawih. Usikose tarawih kwa sababu unaenda kuangalia mechi Bayern Munich versus sijui nani, unaona ni muhimu kuliko kuswali swala ya tarawih. Tarawih katika Ramadhani is very important. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama Ramadhana, yule mwenye kusimamisha kisimamo cha Ramadhani. Kisimamo cha Ramadhani ni swala ya tarawih. It is specifically prescribed upon a fasting person to pray salatu tarawih. Ameswali tarawih katika miezi mingine, ni mwezi wa Ramadhani peke yake. Sasa wewe unaiwacha vipi kwa ajili ya mechi ama kwa ajili ya vitu vingine ambavyo wavipenda wewe nafsi yako? Kufunga ni kutuzuia nafsi zetu tuachane na vitu tunavyovipenda. Sasa wewe wachana na zile vitu unavyovipenda katika Ramadhani, angalau kwa mwezi mmoja uje usali swala ya tarawih. Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote mwenye kusimamisha kisimamo cha Ramadhani, tuseme kwa lugha rahisi, yeyote mwenye kuswali tarawih katika Ramadhani, Mwenyezi Mungu anamsamehea madhambi yake yote yaliyotangulia. You are forgiven all your past sins when you pray salat tarawih. Inaswaliwa vipi swala ya tarawih? Kuna kauli ya maulama nyingi, kauli ambayo ni rakaa 20, rakaa 8, kuna wengine waswali rakaa 36, lakini kauli rajih ya salatu tarawih wanakubaliana maulama rakaa 20 ndio inaswaliwa swala ya tarawih. Usikose tarawih, usikose kwa ajili ya mahaba ya roho yako kwa vitu za dunia. Utakuja jilaumu kesho, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa atakuwa anawalipa wale wenye kufunga, kwa sababu wenye kufunga wako na malipo makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kesho sisi tutakapokuwa tunaingizwa peponi kupitia babu Rayyan, kwa sababu fil jannati babun yuqalu lahu Rayyan, katika pepo kuna mlango unaoitwa Rayyan, yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama, watakuwa wanaingia peponi wenye kufunga kupitia mlango huo wa Rayyan. Fa idha dakhalu, watakapoingia wale wenye kufunga, ughliqa, mlango ule wa Rayyan hufungwa, lam yadkhulu minhu ahad, na hatoingia yeyote mwingine kupitia mlango kama ule. Anytime, hata sisi hapa tunajua, unapokwenda kwa mfano katika sehemu umealikwa, then uko na kadi imeandikwa VIP, you have all the right to access the dais, you have all the right to access the VIP section. Lakini kama hauna, wewe unaambiwa kadi yako iko hapa, unaangalia unasema wewe tafadhali, weka pale, kaa pale. Wewe tafadhali, tafadhali kuja kaa. That is how it will be yawm al-qiyamah. Wewe ulikuwa unafunga Rayyan, unafunga Rayyan, ulikuwa ufunge wewe, ngoja pale kidogo. So wanaitwa watu moja moja wanaingia, wewe unabaki haupati chochote. Kwa hivyo tuzichunge hizi saumu zetu tupate kuingia peponi kupitia babu Ar-Rayyan. Kwa hivyo swala ya tarawih ni muhimu sana tuweze kuipata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sunna nyingine muhimu ambayo mara nyingi watu hukumbuka sana katika Ramadhani, lakini zama zetu za sasa watu wameisahau, ni sunna ya kutoa. Toa sadaka kwa wingi wakati ambapo umefunga, ndugu yangu Muislamu. Usione haya, usione uzito. Don't feel you cannot give somebody anything for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Whatever you give to someone in this holy month of Ramadan or any other time for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, you're going to be rewarded more. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'ata habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. So anytime you give, usione uzito kwamba mimi natoa 100 yangu nampa, inakupa uchungu sana. Mwenyezi Mungu atakulipa zaidi 100 zaidi ya ile ambayo umetoa, anakupa zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mfano wa wanaotoa ni kama mfano wa punje la mahindi. Hii punje la mahindi unapoitia katika mchanga kisha ikamea, inatoa mashuke ya mahindi mengi tu. Sasa hesabu zile ni thawabu ngapi ambayo utakuwa unapata? Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana ajwadu nas, alikuwa ni mtu mwenye kutoa sana kuliko watu. Alikuwa amewashinda watu katika kutoa, na ndipo unaona watu ambao wanatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hawanyimi watu wenye kutoa. Those people who give fi sabilillah, Allah will not deny them anything they want. Yeye anaweza ingia ofisi yoyote, anaweza zungumza na mtu yoyote, akitaka kitu chochote atapata, kwa sababu yeye hutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Jaribu, utaona mambo yako yote yatakuwa yanafunguliwa. Hakuna siri kubwa sana katika sadaka. Unapotoa sadaka kuna siri kubwa, kila kitu yako Mwenyezi Mungu anafungua. Kana sallallahu alayhi wasallam ajwadu nas, alikuwa ni very generous. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa sasa akitoa zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Sasa Ramadhani alikuwa anatoa kila kitu, Mtume, maswahaba zake, sisi jamani, nani leo Ramadhani 7 ama 6 kwa wengine, nani leo amemfuturisha mtu? Umemfuturisha mtu mmoja tu, wacha kumuita nyumbani, pengine ulimpa timiri tende tu ukamwambia hii nenda ukafungue naye. Mtume anasema yeyote mwenye kumfuturisha aliyefunga, basi Mwenyezi Mungu humlipa thawabu mfano wa yule aliyomfuturisha. Sijui kama tunaelewana. If you feed a fasting person, Allah will reward you mithla hadi, mfano wa huyo uliomfuturisha, na thawabu zake hazipungui kwa lolote. Yaani wewe utapata thawabu kama zake, na zake hazipungui, na zile zako ambazo wewe pia unazo hazipungui. Ni triple hiyo umepata. Kwa nini? Kwa kumfuturisha tu mtu aliyefunga. Wewe uko msikitini, uko na tende timiri tatu, ukaamua acha nimpe mwenzangu moja, umemfuturisha aliyefunga. Wacha nimpe mwingine moja, umemfuturisha aliyefunga. Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala atakulipa mfano wa thawabu za yule mtu ambaye umemfuturisha. Ndio kama mfano Sayyidina Ali na Uthman. Kila wakati Uthman alimlalamikia Bwana Mtume kwamba kila wakati mimi nikikutana na Ali yeye hanisalimii, anangoja mimi ndo nimsalimie. Ilipoulizwa, alipoitwa Ali akaulizwa, kwa nini wewe Uthman analalamika hakusalimii? Akamwambia, Rasulullah, nilikusikia ukisema kwamba ukimwacha mtu akutangulize salamu basi ataipata pepo. Kwa hivyo mimi namtaka Uthman apate pepo. Kwa hivyo wewe unapomfuturisha mtu na wewe unapofuturishwa pia usikatae. Anakuita Nur nyumbani kwake, njoo tufuturu, usikatae. Nenda ili wewe uweze kumpa yule thawabu ambayo na wewe pia utaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine ambalo ni very very important ni sisi kuzichunga ndimi zetu katika mwezi huu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha sama idha kana yawmin sawmi ahadikum fala yarfut, mtu yeyote atakapokuwa anafunga basi asikasirike, yani asikasirike, asitoe maneno machafu katika mdomo wake, wala yashab, wala asitoe matusi katika mdomo wake. Chunga sana wewe unapofunga, usitoe matusi, usikasirike ovyo ovyo. Hakikisha una protect saumu yako, una protect saumu yako. Kwa hivyo usitoe maneno mabaya, usikasirike. Hata mtu anapokukasirisha ama anapokugombanisha ama anapokutukana ama anapotaka yeye kupigana na wewe, insaba ahadun au qatalahu falyakul inni saimun. Yeyote akikuchokoza ama akitaka maneno na wewe ama akikutukana, mwambie inni mruun saimun, mimi jamani ni mja nimefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe endelea na mambo yako, mimi wala sikujibu wala sikwambii lolote. Tuhakikishe kwamba we protect our fasting because we are not sure. Mwaka jana, last year, there were some people we were with in the holy month of Ramadan. We were together, we were praying together, Tarawih together, we were even having iftar together. But this year they are not there. Allah subhanahu wa ta'ala has already called them to Him. Maybe next year, I or any other person Will not be there and we will remain history in the mouth of other people. Subhanallah, we had a very short imam in our mosque, but now he's not there. Allah has already taken him. We will remain history in the mouth of other people. So tuchunge hizi saumu zetu. Hii ni fursa dhahabia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia kuipata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo lazima tuitumie. Mwisho kabisa, katika mwezi wa Ramadhani tuhakikishe tunaisoma Qur'ani kwa wingi. Shahru Ramadhani alladhi unzila fihi al-Qur'an. Hii ni mwezi ambayo imeteremshwa Qur'ani ndani yake. Kama ulikuwa usome Qur'ani katika miezi mingine, jibidiishe angalau katika Ramadhani. Sunna nzuri, maliza Qur'ani nzima, maliza mbili, maliza tatu. Kila herufi unayosoma katika Qur'ani unapata ajiri 10 kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuisomee Qur'ani. Hii Qur'ani yati shafi'an li ashabihi yawm al-qiyama, siku ya Kiyama itatuombea shifaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itasema Qur'ani, ya Rabbi msamehe Nur, alikuwa ananisoma mimi katika mwezi wa Ramadhani ama katika miezi mingine. Ya Rabbi msamehe Abu Muhammad, alikuwa anatusoma mimi, alikuwa ananisoma mimi, msamehe. Ya Rabbi msamehe fulani, msamehe fulani. Qur'ani itakuja inatuombea shifaa kwa Mwenyezi Mungu. Leo sisi tunadharau Qur'ani, ziko hapa zinapigwa vumbi nyumbani, unaitoa Ramadhani unapangusa na serviette ndio unataka kuisoma. Vipi tuisome Qur'ani, tufanye iwe ni rafiki zetu hizi Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atutakabalie saumu yetu na atujalie min alladhina yastami'una qawla wa yattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.